Mungu anaposema kwamba mimi Mungu ni Mungu ambaye ninawachukia waovu, mimi Mungu ambaye ni Mungu ambaye nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Wakati mwingine unaweza kujiuliza ukasema kwamba hapana, ikiwa Mungu anatupenda kwa nini hivi? Ikiwa Mungu anatupenda kwa nini hivi? Mungu ni Mungu mtakatifu sana, ni Mungu ambaye anatembea katika kanuni. Mungu ni Mungu ambaye hapendi michanganyo. Kwa hiyo utakapomdisappoint katika mazingira yote, naye Mungu anajitoa, anasema kwamba siwezi kufanya, siwezi kutenda. Kwa sababu gani? Ni Mungu ambaye ninashika maagano na watakatifu wangu, ni Mungu ambaye ninafungwa na mkataba wa kazi na watakatifu wangu, ni Mungu ambaye ninafanya vitu kwa watakatifu wangu, ni Mungu ambaye ninatembea kwa wale tu wanipendao. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa ni Mkristo unamtafuta Mungu, unaweza ukawa ni mtu mzuri kabisa unamtafuta Mungu, ila ukimess up na Mungu, ukiondoka nje ya upango wa Mungu, ukiondoka nje ya namna ambayo Mungu anatamani uwe, Mungu anakusahau na Mungu analifuta jina lako. Mungu anasahau mambo yote uliyofanya. Na inatokea wakati unaweza ukajiuliza, mbona ule mtu alikuwa anamtafuta sana Mungu, lakini leo hii mbona habari zake zizungumziwi? Mbona kwenye huu msiba wake watu hawazungumzii? Mbona kwenye hii namna yake watu hawaongelei? Mbona kwenye hivi vitu vyake watu hawazungumzii? Kumbuka kwa habari ya Yeroboamu, alikuwa ni kweli mfalme wa uzao wa Daudi, lakini kwa sababu alimkosa Mungu, Mungu akasema hapana, atazikwa bila kuombolezewa. Lakini si tu kuzikwa bila kuombolezewa, lakini atazikwa nje ya makaburi ya ufalme. Unaweza ukawa ni kweli unamtafuta Mungu, ukiondoka kwenye agano na Mungu, ukiondoka kwenye kumpenda Mungu, Mungu kuna mambo mengi anaondoa maishani mwako. Watu watakusahau, dunia itakusahau, magonjwa yatakuwa ndio sehemu yako, shida zitakuwa ndio sehemu yako, vitu kadha wa kadha vitakuwa sehemu yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeondoka nje ya mpango wa Mungu, umeondoka nje ya agano la Mungu, umeondoka nje ya kile kitu ambacho Mungu alikuwa anakikusudia, umetoka nje ya mpango wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anashindwa kujifanyia jambo lake.